E bwana, mitandaoni sasa hivi stori kubwa ambayo inazungumziwa huko ni issue ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo ambaye siku za hivi karibuni kidogo amekuwa na matukio ambayo yameambatana na watu wengi wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Hamisa Mobetto.
Sana.
Kama ambavyo unakumbuka juzi tuweza kukuletea story kwamba Hamisa Mobetto anaonekana design kama anateswa na mapenzi, na mtu ambaye aliweza kutusanua hilo alikuwa ni kakake ambaye ni Haji Manara, na kusema kwamba right, kama Hamisa Mobetto asingekuwa ndugu yake angemweka ndani kabisa amuoe, au sio?
Sana. Ya kabisa.
Ya, kwa sababu watu ambao anakuwa nao design kama watekea kwake wanamzingua nini.
Wanamzingua sana.
So Hamisa Mobetto pia aliweza kuweka maandishi fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba unapoachana na mtu sio lazima kugombana naye.
Ya.
Unapoachana na mtu sio lazima kugombana naye, sio lazima kumtupia mapovu, si lazima kumtupia matusi. Vile vile akasema kwamba unapoachana na mtu basi jaribu kukubaliana na hali.
Na hali kweli.
Sio kwamba wewe unaachwa alafu utake kukubali. Vile vile akaweza kusema kwamba maisha mengine lazima endelee pale ambapo umeshaachana na mtu.
Ya.
Kwa design kama kulikuwa na vitu fulani hivi ambavyo havikukaa sawa kwenye maisha ya Hamisa Mobetto.
Ya kweli.
Na vile vile unakumbuka kipindi kile ambapo ameanza kupost, alipost wale picha ambayo inamuonesha jamaa yupo na mchumba wake, alafu design kama amemvisha pete na nini.
Ya.
So watu wengi design kama wakasema vipi tena eh?
Kawaje tena huyu kweli.
Kuna mtu amemvisha pete alafu akaingia mitini nini?
Ya kapotea.
Unaona? Kwa hiyo Hamisa Mobetto kidogo sasa hivi anakuwa anatuweka katika maswali ambayo ni magumu kwa kweli. Aliweza kujibu pia kwamba nani ambaye anaonekana anakutesa? Mbona sasa hivi anaonekana kulalamika sana kwenye mitandao ya kijamii? Aliweza kusema Alikiba kwamba Alikiba kwa sababu alitajua pale Majizo au Alikiba, akasema Alikiba.
Kiba ya. Ya.
Sasa sijui kama aliongea kwa masihala, hatujui, lakini vile vile hatuwezi tukasema kwamba alikuwa ni masihala au serious kwa sababu hatuwezi tukajua, unajua tena akili za wasanii wanaweza akasema hivi kumbe sio hivyo, au sio?
Ya kweli. Ya. Ya.
Sasa hivi kitu ambacho Hamisa Mobetto pia leo kaweza kukifanya na kimezua gumzo nyingi sana mitandaoni. Unajua mastaa hawa sijui amepatwa na nini bwana.
Swali mengi sana.
Yaani mastaa hawa mimi sielewi, unajua eh? Mimi sielewi eh?
Jua bana, unajua mimi kinachokuja kuniumiza zaidi ni mwanamke fulani ambaye yani watu yani mwanamke fulani ambao watu wengi wanampenda.
Mtu yoyote yani inawezekana mtu watu wote wasimpende, lakini mwanaume yoyote ambaye si mwenye akili timamu.
Yaani mwanaume yote ambaye ana akili timamu.
Unajua wewe naye, unajua unaweza kuwa na akili timamu lakini usivutiwe naye.
Yeah, sure.
Na unaweza kuwa mpumbavu lakini usivutiwe naye.
Kabisa.
Sema mwanaume yoyote lijali.
Yeah.
Mwanaume yoyote lijali.
Yeah.
Anaweza akadata pale akatamani kuwa naye, au sio?
Akatamani kuwa naye. Ni mwanamke fulani ni mzuri ambao yani sasa unajua bana, sasa unajua hatujui nini, unajua bana muonekano wa nje bana wa mtu sasa unaweza kukuvutia, lakini sasa unajua bana kuna vitu vya ndani, kuna vitu vya ndani zaidi ambao ni personal issue, kuvijua ni vigumu.
Ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mzuri na unashangaa kwa nini anateswa na mapenzi. Yeah. Tabia.
Wewe unamwona mtu amependeza, huyu hapo kapendeza, sasa huyu mdada mzuri, lakini hujui ndani ipoje, umeona?
Kweli. Kweli. Kweli, kweli, nakubali.
Yaani ndani upoje, yani labda tabia zake ni zipi, unajua zile.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Sasa kumbe ndo maana madada zetu kama hawa mastaa wanakuwa wanateseka, wanaamua tu kuishi wenyewe kama wenyewe, lakini kuja kumwangalia ni mwanamke mzuri kweli na ana sifa zote za kuwa mwanamke.
Nakubali.
Kwanza Mobetto ni mwanamke mmoja ambaye ni mpole sana.
Amejitambua, alafu ni moja kati ya wadada ambao wanafanya
Sana, alafu ni mpole. Yaani ni mdada ambaye ana zile shofu za ajabu ajabu sana. Umeona? Na si katulia sana, anaposti na kitu kinamtesa.
Ametulia, lakini ndio hivyo anateseka sasa, anateseka na mapenzi. Sasa kitu ambacho leo bwana akaweza kukiposti ni kwamba ameposti picha tatu ambazo zote yuko kwenye vazi moja, alafu unajua huyu ni stylish ya vile vile anile Hamisa Mobetto
Yeah. Yeah, stylish. Yeah, ana duka la anauza yeah,
sijui Mobetto stylish So lakini pia anashonaga pia, namuonaga ni fundi ni fundi anashona madela na nini, unajua zile.
nguo, yeah, for sure. Yeah.
So Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba roses, yani yale maua rose yale, anasema kwamba never beg to be loved.
Maua rose, yeah, okay.
Anasema kwamba maua rose siku zote huwaga hayaombi kupendwa.
Kupendwa. Kali sana, kali.
Hayaombwi, hayaombi yenyewe kupendwa.
Kupendwa.
Yani manake automatically tu utalipenda.
Yeah, kwamba kwa sababu lenyewe ni zuri, linavutia tu lenyewe kwanza. Kwa lazima utalipenda. Umeona, ndio wanamaanisha hivyo. Au umeelewaje kwanza?
Binafsi mimi nimeelewa ni hivyo hivyo kwamba maua rose bwana yeye mwenyewe pale hivi ni kama maua rose.
Uwalozi.
Yani wewe ni kama, yani yeye ni kama vile maji usipoyaoga utayanywa.
Tayanya.
Yani lazima tutampenda kwa namna yoyote ile.
Yeah, kwa namna yani kwa neno moja, yeah, lazima umpende.
Ndio maana tukasema mwanaume lijali, lazima utatamani kuwa naye kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kila sifa
Lazima atampenda kabisa. Anavutia.
Kweli kweli.
Ya kuwa na mwanaume, au sio? Sasa design kama huu ujumbe umeweza kuzua gumzo.
Yeah, kweli.
Unaona, unaweza ukazua umezua gumzo kwa sababu tunafahamu kutokana na matukio ambayo kwa sasa hivi amekuwa ameambatana sana, alafu akaja akasema kwamba mimi ni uwarozi, hata kama usiponipenda basi kuna mwingine atanipenda, au mimi waga siforce mtu kunipenda.
Kunipenda.
Manake mwanaume automatically wewe mwenyewe ndio umeanza kuvutiwa na yeye.
Wanampenda automatic. Unajua sometimes wanawake wanajisahau kitu kimoja. Unajua nini? Wanawake bana wanapokuwa anafuatwa na watu wengi wanaume wanamtongoza, afu sometimes anaweza kahisi kama vile mimi napendwa sana, unajua?
Wengi wengi wa kuzidi. Kweli.
Kumbe hamna, sio ndo, yani ni kama vile wewe kuna wengine wanatumia nyota yako, unajua?
Yeah.
Kuna mwingine kwa mfano labda mimi sio star, nataka niwe na Hamisa Mobetto, nikaforce yani kabisa mpaka nikawa naye, maana yake mimi hata nipush kwa namna moja nyingine.
Ya Tanzania umempenda.
Ya nimempenda, anataka ya kwamba mimi nataka bana nikiwa naye huyo mwanamke huyu nikimdanganya afu akaanza kuniposti nitajulikana, watu wanaanza kunifollow, afu nitaanza kufanya mambo yangu mengine ya kibiashara zaidi ili nijulikane zaidi.
Kumbe wewe umeenda pale kwa lengo maalum.
Au nataka nifanye muziki.
Yeah.
Nikianza sasa natokaje kwa haraka? Nataka niwe na Mobetto, unaona? Kwa hiyo sio kila mwanaume anayemfuata yeye kwa sababu anajiita uwalozi kwamba huwa aliombi mtu kulipenda. Yaani wenyewe tu watu wanampenda automatic tu, yani wenyewe tu wanalipenda sasa huwa wazuri. Umeona? Sasa sio kila mtu anayekufuata wewe ana nia kweli ya kuwa na wewe. Umeona?
Mwingine anataka kuchezea.
Wengine anataka kuchezea afu anapita hivi. Kuna wengine wanataka yani
Na ndio mwisho wa siku sasa analizwa.
analizwa. Kuna wengine wanakuja pale wanataka wapush kwa namna moja au nyingine, anajifanya anakupenda alafu baadaye baada ya kuwa mapenzi yamezidi ameshajulikana anapita hivi. Umeona kabisa.
Anapita hivi. Sasa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba beautiful girl. Hamisa Mobetto akaja kuweka vimoji fulani vya love. Kwa mwingine akasema kwamba they just attract love. Exactly. They just attract love. Kwamba maualozi tu jinsi alivyo yanavutia upendo, au sio?
Yeah. Upendo sana.
Kuna mwingine akasema kwamba hivi Hamisa, uzuri ulinunulia wapi mama? Kwamba huo uzuri wako ulinunulia wapi?
Yeah.
Watu wanashindwa hadi kuelewa, yani hadi wanasema labda amenunua uzuri sehemu fulani.
Unaelewa. Amenunua uzuri.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba you are so beautiful. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa yake. Kuna mwingine akasema kwamba cute, kukupenda tu ndio kitu najuaga. Kuna mwingine akasema kwamba Pretty Mobetto.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba fire, naona hapa mafire kama yote. Kuna mwingine akasema kwamba msemaje huyo? Naona hapa ni ma comment tu ya ma love love na nini, sio tena mashabiki wapo wengi, Ya mashabiki ni wengi, alafu wanaume ni wengi.
Yeah, wengi sana. Alafu wanaume wengi sana kama wengi sana ndio wanaonyesha upendo, wanaonyesha labda Mungu anaweza akasaidia akawafikiria kwa namna moja au nyingine. Lakini ameshaweka bango pale kwamba yeye huwa ombi kupendwa, wewe ndio utampenda, unaona.
Ni Warozi mwenyewe tutampenda.
Kwa hiyo usitegemee labda wewe atakufuata akwambie mimi nakupenda bana kwa sababu ya comment yako.
Lo.
Yaani mshabiki tu endelea kumshabikia, lakini ndio hivyo bana. Si tatizo ni nini yani?
Hamisa bwana, kila mtu aga na mapungufu yake.
Kabisa.
Ya kila mtu aga na mapungufu yake na kila mmoja aga na tatizo lake. So
Karibu kwenye uhusiano
wenda Hamisa mwaka huu kidogo hauko sawa kwake.
sana. Hapo si kama unajua sasa nahisi kama vile
Labda unajua zile katulia sana hadi huyu nani huyu Mwijaku anasema kwamba mwanaume yote ambaye sasa hivi ataenda kwa Hamisa Mobetto basi hakikisha kwamba anamuoa kabisa. Kwa sababu mwanamke ambaye sasa hivi katulia sana.
unajua kweli bana. Kama kutulia afu asiwe hata aonyeshi kama vile ana mwanaume, ndio japokuwa posti zile zinakuwa zinachanganya vipi kawaje, unajua kama kuweka vitu vyake private, kwa nini issue ya uhusiano ameamua kuwa private kabisa.
Kweli. Yeah. Kweli.
Watu wanaanza kujiuliza vipi sasa hivi ndio kila siku anaposti maneno ambayo yanawacha watu yanawachanganya, vipi huyu anamaanisha nini, mbona hivi anaposti hivi, unaona.
Anachanganya watu. Kweli, kweli. Kweli. Kweli.
Lakini katulia sana sasa hivi.
Lakini katulia sana Hamisa.
Yaani sasa hivi posti zake asipoposti hayo maneno, anaposti bidhaa yake kwamba njoo mchague madila, vitu kama vile, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mwanamke mmoja wife material anaonekana.
Sana sana sana. Hamisa ni wife material ambaye kwa mwanaume yote ambaye akimpata basi akamuondolea vile vitu ambavyo vinamchanganya, anaweza akatulia sana. Anaweza akatulia sana.
Labda ya ndani hatuyajui sana kwa sababu hatuyajui sana tatizo gani, ndio maana
Ya ndani hatujui. Ndio maana tunasema kwamba akipata mwanaume ambaye akamuondolea hivyo vitu vinavyomchanganya na akatulia, ni mwanamke mzuri ambaye mwanaume yote anajivunia kuwa naye.
anajivunia kuwa naye kwa sababu ni mrembo, ni mzuri, kwa anavutia kweli.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.